Sio, umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo ukifika pale utakuta ulinzi ambao umeimarishwa vizuri. Ukiwa umevaa jezi yako ya Yanga hutaulizwa na mtu yoyote ndani. Sasa wewe ukija umevaa nguo yako ukataka uingie, tutakuzuia. Shughuli ni ya kwetu. Wewe unaifuata ya nini? Shughuli ya kwetu unaifuata ya nini? Hii sio mechi ya ligi kuu ya NBC, hii ni mechi ya Yanga na Medeama. Na Yanga tunatosha kujaza wenyewe pale. Si ndio bwana? Kwa hiyo mwana Yanga wewe ukiamka asubuhi, tinga jezi yako, ukija Benjamin Mkapa hutaguswa na mtu yoyote. Utaelekezwa geti lilipo, utakwenda ndani. Wenzetu wa usalama watakokuwa ndani watakuwa wanaangalia hali ya uwanja. Wakishaona kumejaa mzunguko wanatuambia jamani, sasa kumejaa, fungeni hayo mageti tuje ndani. Kwa hiyo wewe ukichelewa, maana yake ukija pale sio saa 8, saa 9, waandamizi watakuwa wameshawahi, wameshajaa uwanjani, tutafunga mageti na wewe utashindwa kuangalia huo mchezo. Kwa wale ambao wanakata tiketi sasa hivi, VIP A, B na C, wewe ujue njia yako iko smooth. Yaani ukifika na tiketi yako una punch, unakaa kwenye eneo lako. Lakini wa mzunguko hakikisha umewahi. Hakutakuwa na purukushani yoyote wala kuwepo na msururu mrefu kama nyoka, hakuna. Tuhakikisha mageti ambayo tumeyachagua yanakuwa wazi, watu wanadumbukia ndani. Umejibu vizuri eh?
Washikaji wa upande wa pili wanaokujaga wanakuwa
Washike pande waje wavunje viti.
na Mchome aingie.
Awe Mchome, awe Mchopa, si mnani, kama hutavaa jezi ya Yanga hutaingia. Hatuna ujamaa kwenye hili jambo. Kama hutavaa jezi ya Yanga hutadumbukia ndani. End of the story. Wewe nani nani hatukujui. Ndo kama papa pita kule. Yaani ndo hivyo.
Mchome ambaye
Ukija sio Mchome mnani nani kule, Yanga ndani. Wewe kama wewe kweli unataka burudani ya Yanga, tafuta jezi. Kama kweli wewe uko upande mwingine ila unapendaga burudani ya Yanga, Jumatano hatuna msalie. Tafuta jezi ya Yanga njoo ndani. Na kama wewe shida yako ni roho mbaya, roho mbaya yako kwanza tuitibu, vaa jezi ya Yanga. Afu njoo uumie ndani. Yaani wewe tutawanyosha. Yaani wewe uipendi Yanga lakini kwanza ushavaa jezi yetu. Afu unakaa unawashwa tu. Yaani kio inakuma afu kule Max anatandika tu. Ukitoka pale tayari Mloganzila, tafuta operation kama ni ya kichwa au ya tumbo. Kwa hiyo ndugu zangu wengine wote ambao nyie mnajifanyaga mnapenda mpira mzuri wa Yanga, niwaambie Jumatano utaratibu ni mmoja tu, kama utaratibu wa gereza kaka. Kulala ni saa 10 ni saa 10. Hakunaga mazungumzo, nitalala saa 11. Utavaa jezi ya Yanga utadumbukia ndani. Hii shughuli ni ya wanayanga wenyewe na wanayanga wenyewe tutakwenda kuiamua. Swali la pili kama lipo. Karibu bwana Jadu. Jadu.
Utanirekebisha kama umeshapapitia, lakini swala kubwa lilikuwa kwenye masuala ya burudani. Hiyo mechi manake kama watu watakuja asubuhi wasikae idle. Kuna burudani gani mmeziandaa? Lakini pia kuhusu kauli mbiu, kama kuna kauli mbiu ambayo mnaenda nao kwenye hiyo mechi, lakini pia jezi, kuna jezi ambayo inabidi labda waje na kijani tu ama waje na njano tu au imekaaje?
Sawa bwana Jadu. Namba moja ameuliza kuhusu burudani. Tukimaliza mkutano na waandishi wa habari hapa sasa hivi, kuanzia leo mpaka kufika siku ya Jumatano, tutakuwa tunawapa orodha ya burudani ambazo zitakuwa mle ndani Benjamin Mkapa. Na nimwambie hili jambo, wana Yanga hawajawahi kuwa na mashaka na sisi. Ni sehemu nyingine tu ndo kama nyota ya jaa. Ikikurupuka tena wewe basi. Lakini kwetu wana Yanga hawajawahi kuwa na mashaka na burudani. Sisi tumeshakuwa na ma DJ bora nchi hii. Ma DJ bora. Unapozungumza DJ Ali B, 100% unamzungumza international DJ. DJ ambaye anaweza akapiga mziki wowote kwa wakati wowote katika mazingira yoyote. Sio mtimu wa vumbi. Mazingira yoyote wakati wowote na watu wakaenjoy. Kwa hiyo unapozungumza burudani ya ma DJ Young Africans, tunaye DJ Ali B. Unapozungumza wasanii, tunayo orodha ndefu ya wasanii bora wa Young Africans. Ni sisi kiasi cha kuchagua tu. Ta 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 ta, njooni hapa wanangu mkawapa watu burudani.
Na wallahi wa billahi, katika msanii ambaye nitapambana aperform siku ya Jumatano ni Chidi Benz. Dar es Salaam lazima stand up. Lazima Jumatano Dar es Salaam isimame. Kwa hiyo tutafanya mazungumzo, tukifikia pazuri na tukakubaliana, Chidi Benz atakuwa pale Benjamin Mkapa kutugea burudani. Tukubaliane naye, tunafunga deal. Lakini tunao wasanii wengi. Tunao kina Chobis Queens, Twins, tunaye Sajay, na Sajay siku hizi yupo karibu sana na Chino. Zimekuwa nyingi hizi. Sajay, mmemchunguza eh? Kasahau kutuimbia Yanga Sajay. Nimeshindwa kuvumilia nikufikishie tu ujumbe. Hatujakuzoea hivyo. Inaenda mwezi wa 6 toka umetoa nyimbo ya nyimbo gani alitoa? Ya mwisho inaitwaje ya Alwatan? Mtego. Hatujakuzoea hivyo Sajay. Sasa hivi uko hivi tu. Kila ukitoa nyimbo ni hivi tu. Vipi kaka, tupe burudani wana Yanga. Tunaye Dulla Makabila. Tunao wasanii wengi kweli kweli. Kwa hiyo mwana Yanga, kuhusu burudani toa mashaka, ukija Benjamin Mkapa utapata burudani yako. Kuanzia kwa DJ mpaka wasanii. Lakini pia tunataka, unajua sisi ndio tunafundisha watu ubunifu wa kufanya mechi kuwa mtoko. Kwa hiyo mengine nataka tufanye kama surprise, nyie mnakuja mnaona. Alafu wengine wanachukua peni na karatasi, kesho yake wanakwenda. Hivi unajua mtu aliyefeli mtihani wa masahisho? Yaani ulifanyika mtihani akakosa, mwalimu akaingia akafanya masahisho, alafu mwalimu akafuta ubao akamwambia fanyeni tena, mtu kafeli tena. Mtaona hilo kesho kutwa. Wala sio haraka. Siku hizi wiki hii kuna watu watafeli mtihani wa masahisho. Walikuja sisi tuna key day, wakazunguka zunguka wakaibuka na mtu wao 5 kimya, wakafeli pale kimya. Sasa wamezunguka wameibukia sehemu nyingine. Watafeli watu mtihani wa masahihisho, mtakuja kuniambia hapa. Kwa hiyo burudani hilo lipigie tiki bwana Jadu. La pili umeuliza kuhusu jezi. Jezi nimesema rangi yoyote na jezi ya msimu wowote. Lakini hiyo jezi hiyo imetengenezwa, yani wewe rudi nyuma, kama unao jezi ile ya GSM ya kwanza hivi, una jezi sijui alamani ile kipindi hapa ile, una jezi ya watu wanakimbia kimbia wa Yanga, una jezi ya majengo yetu na nini, jezi yoyote ya Yanga ambayo ni ya GSM wewe vaa. Hilo pia ukilishindwa wewe sio Yanga. Yaani wewe tena siku hiyo ukija hata jezi ya watu watu huna. Basi ramani kwa hapa huna. Mstari unapita hapa GSM huna. Ndugu yangu, tutatusubiri mechi zinazokuja. Ila hii tunataka Yanga wenye jezi ambao walishawahi kumsupport Ghalib Said Mohamed. Kwa jezi yao kimataifa ulionunua msimu huu ivae, na kama unazo nyingi nyumbani, na huu ndio wananchi sasa. Kama unagundua una jezi nyingi nyumbani, hili tulifanye kiujamaa. Chukua mzigo zako zote ndio unazo Benjamin Mkapa. Mtu ana mpe. Au kesho wagee majirani zako, bwana nataka twende uwanjani, jezi huna shika hiyo. Tuje wote. Kwa jezi ni kipaumbele, jezi sio option. Lazima jezi zivaliwe. Swala la tatu lilikuwa nini? Kauli mbiu. Kauli mbiu ni rahisi sana kaka. GSM Day, bosi akafurahi. GSM Day, bosi akafurahi. Basi. Mtu hawezi kutoa hela zote hizi akanuna. Kwa hiyo hii tutaimba sisi viongozi na wachezaji, nitaenda mimi Avic leo kuwaimbisha mmoja mmoja. GSM Day bosi atafurahi. GSM Day bosi atafurahi. Basi. Lazima kila mtu, washabiki, wachezaji, viongozi na watu wote wa Yanga tukubaliane. GSM Day Jumatano bosi atafurahi. Basi. Medeama amekuja wakati mbaya sana, naamini mimi. Wakati mbaya sana. Yaani kama huko shule pakatokea tatizo, mkuu wa shule akaliingilia tatizo hilo kubwa. Sio kama mnanielewa vizuri. Yaani mnaweza mkaa mnafanya mambo yenu, kaja mwalimu wa nidhamu na fimbo zake mbili tatu pale. Kaja si mwalimu, lakini pakatokea shida, alafu mkuu wa shule akasimama, hiyo shida kubwa. Kasimama mwanaume huyo. Medeama mkuja wakati mbaya sana. Bwana, mtu wa mwisho, maswali kama yapo tumalize.
Wa mwisho.